Napenda kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuja hapa kwa wingi ili kutoa taarifa kuhusu uzinduzi rasmi wa huduma za reli ya mwendo wa kasi, yaani SGR, hapo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kwa wananchi kuwa itapofika mwezi Julai mwaka huu, treni za SGR zitaanza kutoa huduma za usafiri kwa abiria kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma, kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma. Kwa ufupi, kutoka Dar es Salaam Dodoma. Wizara ya Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC ilifanya jitihada na mikakati ya ukamilishaji wa ujenzi wa reli na mifumo ili kuhakikisha huduma ya usafiri inaanza mara moja bila kuchelewa. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ukumbuke kwamba huduma za usafiri wa treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilianza rasmi tarehe 14 mwezi Juni kwa kuanza na treni moja ya daraja la kawaida, yani ordinary train, ambayo ilikuwa ikifanya safari mbili. Safari ya kwanza ilikuwa asubuhi na ya pili ilikuwa jioni, na baadaye serikali kupitia TRC iliongoza au iliongeza treni nyingine iendayo haraka, yani express train, na kufanya jumla ya treni mbili na safari nne kila siku. Hiyo ilikuwa kuanzia tarehe 14 Juni mpaka sasa hivi. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, pamoja na kuanza kwa huduma hizo za awali, njia kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilikuwepo changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza na tuliweza kuzifanyia kazi. Nafikiri na hiyo ndio ilikuwa mantiki makubwa kuanza kipande hicho, kuona changamoto gani ambazo zinajitokeza. Hili jambo ni kubwa na ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kuwa na usafiri huu. Changamoto zimejitokeza na changamoto nyingi zilikuwa ni kuhusu ukataji wa tiketi, lakini TRC wameendelea kuzifanyia kazi. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Shirika la Reli la Tanzania, yani TRC, imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa, yaani SGR, kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, zipo njia mbili ambazo wananchi anaweza kukata tiketi. Huu ni utaratibu wa tiketi, si waizungumze. Njia ya kwanza ni kutumia madirisha ya kawaida kama mlivyoona, wapo Watanzania wengi hapo, wananchi wengi sasa hivi wanakata tiketi. Na njia ya pili kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana au kutumia mtandao, kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana kwa kutumia anwani ya https://sgrticket.trc.co.tz. Abiria anashauriwa kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, na endapo kuna changamoto yoyote abiria anaweza kuwasiliana na TRC kupitia simu ya bure ambayo ni 0800110042.
Narejea tena 0800 au nianze 0800 11 0042. Kama una changamoto yote ya kukata tiketi, unaweza kupiga simu kupitia namba hii kwa ajili ya kupata msaada. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, reli ya MGR, yaani Meter Gauge Railway, reli hii iliyokuwepo zamani ilianza kujengwa na utawala wa Ujerumani kuanzia Tanga mwaka 1893 na kufika Moshi mwaka 1911 ambapo 1912. Uamuzi wa kuendeleza reli hadi Arusha ulifikiwa mwaka 1911 na ujenzi ulikamilika mwaka 1929 na reli kufunguliwa rasmi mwaka huo huo. Upimaji wa reli ya kati, yani Central Line, kuunganisha Dar es Salaam na Ziwa Tanganyika ulifanyika mwaka 1894 na ujenzi kuanza mwaka 1905. Reli ilifika Tabora mwaka 1912 na Kigoma mwaka 1914. Ndugu wanahabari, mwaka 1919 serikali ya Uingereza ilianzisha mamlaka ya huduma ya reli na bandari ya Tanganyika, yani Tanganyika Railways and Port Services, ambayo iliongeza njia ya reli kutoka Tabora hadi Mwanza iliyofunguliwa mwaka 1929 na mwaka 1950 njia ya reli kutoka Kaliua hadi Mpanda ilifunguliwa. Kama mnavyoona, kazi ya ujenzi wa reli si ya siku moja, ni muda mrefu. Ndio sababu nikatoa hiyo historia. Mtu anasema reli imechelewa, imechelewa, lakini unaona historia hiyo. Of course miaka hiyo na leo vitu vimebadilika. Leo kuna teknolojia kubwa, kuna mambo makubwa, kuna elimu kubwa, lakini all in all ujenzi wa reli ni kazi ambayo inachukua muda mrefu. Lengo la kujenga reli wakati wa ukoloni ilikuwa kusafirisha mazao ya biashara kama vile katani, kahawa, pamba, karanga, ngano na mpira kutoka maeneo ya uzalishaji kwenda kwenye masoko ndani na nje ya nchi ili kukidhi mahitaji yaliyotokana na mapinduzi ya viwanda, yani Industrial Revolution. Sambamba na hilo, walianzisha usafiri wa abiria. Ndugu wanahabari, kwa historia hiyo fupi ni ishara tosha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya reli nchini. Kama mnavyojua, tumeanza kuanzia Dar es Salaam, tumeenda Dodoma, tumeenda Tabora, tumeenda Mwanza, sasa tumetoka Tabora tunaenda Kigoma na tunatoka Uvinza tunakwenda Bujumbura. Hiyo haijawahi kutokea. Ni serikali pekee ya awamu ya sita ndio imekwenda mpaka huko. Ni jambo la kujivunia na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa mstari wa mbele katika kuitumia reli hii, kuitunza, kuilinda reli yetu kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo.